Nimekuita huku kwa sababu kule wambea wengi.
Eh?
Nimekuita huku kwa sababu kule wambea wengi.
Mm-mm. Wale kule wale wametoka Dar, hawajatoka Mbeya.
Sawa. Sasa nisikilize.
Eh.
Wewe si ulikuwa unataka mwanamke? Hapa kambi kuna bonge la pisi imefika. Sasa ile pisi mimi nataka nikuwekeke wewe.
Pisi gani?
Yaani kuna mwanamke mzuri zaidi ya yule ambaye ulikuwa unamtaka wewe, kafika, nataka nikuweke wewe.
Eh. Hapo.
Eh.
Umeniweza. Yuko wapi sasa?
Yupo hapo tu hivi nyuma.
Sijamuona.
Utamuona tu, mimi nitakuconnect utamuona. Lakini sasa kwa sababu kule ulienda wewe alafu ukaenda ukayabananga ukaharibu. Kwa huyu nataka nisimamie mimi kila kitu. Mimi nakugea tu mrejesho bwana, mtu wako huyu.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe. Lakini mimi tayari mimi ukweli ushanikaba.
Sasa au yani mimi siwezi kufanya kazi yako bure, nataka kidogo.
Unataka shilingi ngapi?
Nipe tu 5,000.
5,000.
5,000.
Na kuongezea na 2,000 ya chapati na maharage.
Hapo sawa. Hapo tutaenda sawa. Tena kazi yako nitaifanya vizuri wewe.
Mimi bosi mimi.
Eh.
Yaani ukiishi na mimi vizuri,
Ndio.
tutakula vizuri. Tulia basi. Ngoja kwanza, ngoja. Sasa nakuongezea na 1,000 juu. Hii hapa utanunua maharage. Ngoja, hii utanunua maharage. Hii hapa utanunua chapati. Alafu hii hapa hii ya kazi. Hakikisha yule mwanamke mimi nimpate.
Mwanamke umempata wewe. Tena hapo mmaliza kila kitu.
Eh?
Hapo mmaliza kila kitu.
Basi mlete na mwanamke naye nimmalize.
Utammaliza soon tu, utammaliza.
Ah, nakusubiri sasa.
Sawa. Sasa sikiliza, sasa hivi inabidi utoke hapa.
Nenda wapi?
Wewe nenda tu kokote. Si unajua mimi nataka nimvute hapa hapa niongee naye.
Ah. Basi mimi naenda kwa mama Kibonge hapo.
Sawa, nenda.
Ah.
Nenda basi wewe.
Usisahau.
Sawa, sisahau, nenda. Ah, Vevo yo. Ah, wajinga ndo wali wao. Na huu kata wa hapa kambi. Tamlia sana viela vyake.
He? Unanifuata mpaka chooni? Pumbavu zako. Yaani unakuja kunichungulia mimi humu? Wewe unakuja kunichungulia mimi humu kwa sababu gani?
Ah, hamna Bi Madole, unajua nini?
He?
Mimi tangia siku ile yani nizimie pale ndondoke basi nipoteza New Zealand.
Sasa New Zealand ya nini? Wakati mimi niko chooni nakuja kuni. Wewe ulishindwa, ulinishindwa wewe. Ukajifanyia oh, yule anagongwa na gari, atagongwa na mafuso. Sasa hivi wewe umeshindwa kula vitu vyangu. Usinifuate chooni.
Ehe, sasa hapo hapo. Hii.
Pumbavu.
Hii.
No, pumbavu zako. Fyoko nini?
Umefikia huko?
Eh.
Kung Fu Master.
Eh.
Komando Jide.
Ndio hivyo hivyo.
Sikia. Nilikwambia utakaa eda na ushaka eda sasa hivi. Boda boda iko wapi? Tayari Tazara malori.
Eh.
Embe.
Umemloga yule, halafu nasema, halafu nakuja kuni sungeni subiri nje huko baadaye kuna nini kuja kuchungulia chooni.
Bwana Madole nisamehe.
Wewe ndugu yangu, sikiliza, kaa kabisa chini kama mwanajeshi. Kaa chini.
Taki.
Utaki nini?
Kwanza leo usinishobokee ukiniona mundani.
Nakwambia kaa chini, unakaa ukai.
Wewe mimi najua hiyo. Juzi nimekaa chini nikapigwa makofi kwa staki.
Unakaa ukai. Pumbavu.
Wanaenda kula migawani. O, maisha ya kambi. Haya ndo maisha ya kambi. Ukingoja kupikiwa utashinda na njaa. Kuna wengine wana pesa zao, wanaenda kula migawani, wakirudi midomo imepauka kama sio wao. Ah, wewe tena.
Wewe
Safi kabisa.
Mishe vipi?
Safi, vipi wewe mgeni?
Ah, mimi ndo mgeni mwanangu, ndo nimekuja leo hapa, nilikuwa kazini sasa sana kupata ruhusa, nikasema leo ngoja nitokee. Vipi mmefikia wapi?
Ah, sawa. Wewe mgeni, unaigiza unaimba?
Ah ah, naigiza mimi.
Ah, okay. Ah, tumefika mbali. Tumefika mbali. Karibu sana. Yeah, kama na wewe ni mmoja wepo pia, sio jambo baya.
Shukrani.
unabwata bwata nini? Maisha ya kupika si uyataka mwenyewe? Eh? Uliyataka mwenyewe.
Halo, tunataka kupita kwenda ndani. Alafu hiyo sio sehemu ya kuoshea vyombo. Sehemu ya kuoshea vyombo ni kule kwenye karo kule. Hiyo sio sehemu ya kuoshea vyombo hii.
Wewe tena.
Unakosha mlangoni eti maisha ya kupika. Maisha umeniacha mwenyewe kwa upumbavu na chombo hichi.
Chombo unaendelea kukizamisha.
Tena dogo dogo. Kuzamisha utaipata fresh nyota ya jiwe.
Karibu sana.
Sawa, ina noma.
Basi jisikie upo nyumbani.
Asante sana.
Sawa. Sipoa.
Wow.
Upo.
Endelea kuazamisha.
Sasa nataka tupite tukale vyetu.
Msogea bwana. Alafu pisha bwana. Twende mkangu, twende. Alafu wewe, hiyo sio sehemu ya kuoshea vyombo. Sehemu ya kuoshea vyombo kule kwenye makaro. Muone tumbo hilo kama mimba ya paka.
Haya. Yangu macho.
Sawa kaka.
Vipi?
Poa.
Za muda?
Safi.
Kwanza kabisa na nashukuru kwa ulichokifanya juzi, unajua.
Wajinga wajinga kama wale Simba tunaishi nao.
Ya, kwa sababu naona mpaka sasa hivi kambi hapa imetulia na kambi ina amani kabisa, unajua.
Walikuwa wanasumbua.
Yule kibonge alikuwa anasumbua, ulivyomshikisha adabu for sure nimefurahi sana. Sijui hata nikupe nini.
Basi tutaishi nao hivyo hivyo wanavyotaka wao.
Lakini pia kuna swala nataka nikwambie. Unamjua huyu bibi mwenye kambi?
Namjua.
Bwana huyu bibi ananitaka kimapenzi. Ya, ananitaka mimi. Awe na mimi kimapenzi. Na anadai kwamba atanipa pesa, sijui atanipa nini na nini na nini. Mali zake sijui nini.
Kwanza ujue mimi mwenyewe yule bibi namtamani. Najua namtamani. Yaani nasubiri siku yote tu ajaye.
Hiyo ndio nini bibi?
Hii dawa ya kifua.
Dawa ya kifua kwenye ungo?
Ndio. Kwani wanichunguza maisha yangu? Wewe ulikuja kambi au ulikuja kuchunguza watu?
Ah, sio kama nimekuja kuwachunguza watu.
Ha.
Mimi nilikuwa nashangaa, leo ndo nimethibitisha sasa.
Ah.
Kumbe ndo maana hapa watoto wa kambi wanakushapukia sana bibi, unazidi kuwamaliza.
Yaani akijaa tu nitamfanya kama nilivyomfanyia yule chizi mwingine kwa sababu anapenda sana kufuatilia maisha ya watu.
Sasa
Afu hajui kama hapa kila mtu kaja kimpango wake kambini. Kila mtu ana harakati zake.
kwa kweli ashakuwa changamoto. Sasa nikwambie, leo asubuhi kanifuata, nilikuwa nimekaa pale nawaza, si unajua mtonyo hamna. Kwa nimekaa nawaza, ghafla akaja pale. Oh, jibu langu vipi? Sijui nini. Alivyonionyesha hela tu. Ah. Mara ya kwanza nilikaza, lakini alivyonionyesha hela nikabidi nikunjue, unajua sina pesa. Nikamkubalia. Sasa mwisho wa siku alikuwa anataka tuingie ndani chumbani kwake.
Wanakuja wenye zao, ninawatuma.
Leo nimeelewa na lazima nitawaambia.
Sema, kwani kuna shida gani?
Nitawaambia
Wananipenda wenyewe, sio kwa dawa babu eh?
tena usivyoangalia hata hapa kambi tutahama sasa.
Ah, hama watakuja wengine, watakuja wazungu. Kwani wewe ni nani?
Tutahama.
Ha? Hey, umesharuka mwenyewe, umeingia mitindo kuja mwenyewe. Chumbani ukuta kwenye kitanda, umetulia. Hey, hey, umetegwa kwa mtego. Na nilikuwa nakutafuta kweli na nimeshakunasa. Wote black. Asu usiku ukiamka huko kitanda kwangu umekukumbatia. Upo?
Unaona sasa? Lakini mimi nilikataa. Akanilazimisha. Basi mwisho siku tukaingia kweli. Unajua hii kambi pale kuna mlango wa kuingia na mlango wa kutokea. Mwanangu si nikamzunguka, nikapita mlango wapi? Wa nyuma. Kutoka pale mimi huyo Kibati.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie askari.
Sisi hizo hela zao sisi tunaishi nazo. Alafu akizingua na sisi tunamzingua. Wewe unasema?
Ni kweli sasa isho akirudi baadaye.
Oh, usiwaze, wewe niachie mimi.
Okay, ndio maana mimi nakukubali askari wangu. Mimi najua unipingi.
Yaani wewe usiwaze.
Basi poa. Sasa mimi ngoja niingie ndani kwanza kidogo, si unajua nimetoka kidogo kulipalipa madeni nini kidogo kwa hiyo.
Ngoja kwanza sasa. Da, niachie basi hata hiyo buku la Weston.
Sasa umechelewa na uwezi amini nilikuwa kule nina hela lakini nimeitumia kwenye masuala yangu. Si unajua?
Jiangalie angalie bwana.
Hapa nahisi kuna kaela niliweka baadaye kanani hapa. Kuna 300 hapa imebaki rafiki yangu. Sasa sijui itakutosha.
Da, hiyo mimi mwanangu inanifaa. Hapo napata hata vistone viwili ni.
Okay. Basi sawa.
Da, shukrani.
Basi poa kama ngoja mimi niingie ndani kidogo nikapumzike.
Sasa wewe usiwaze.
Basi poa.
Akija tu akikiwasha sisi tunakinukisha.
Nashukuru. Basi poa, ngoja niingie ndani.
Poa. Tutakuwa tunakula hivyo hivyo tu.
Unajua ndugu yangu, mimi tangia nimekuja hapa kambi mimi sielewi ujue. Kwa sababu tangia nimefika hapa sioni msimamo wote wa kambi. Na ninachojua mimi kambi ni sehemu tumekuja kushuti. Lakini mpaka leo kila mmoja, hasa hasa bibi mwenye nyumba, kila mtu anamtongoza, kila mtu anamtongoza. Hasa mimi najiuliza, labda nimefuata sanaa. Na mimi kiukweli kutokana na shida zangu mimi mzee nimeruka naye. Sasa baada ya kuruka naye, mimi sielewi mwili wangu una tofauti sasa hivi.
Kuna mabadiliko gani tena?
Hii ni si mchovu, si mchovu, sehemu za asili na utavipele.
Simu za sisi mweza upele.
Ndio.
Hiyo hapo hiyo nani? Hiyo ukimwi, pata ukimwi. HIV.
Mbona ni bogazi kweli?
Sasa ukimwi unaogopa. Ukimwi siku hizi umekuwa kama mafua. Watu hawajali wala nini. Watu usijali. Wewe endelea kuruka naye tu.
Mbona chizi kweli?
Hii? Sasa mimi nikushauri nini?